Mtazamaji, haya ndiyo maisha ya kila siku kwa vijana na ndugu hawa ambao wanajitafutia riziki yao kwa uchuuzi wa mizigo katika kituo cha mabasi cha Magufuli, Mbezi Mwisho, Dar es Salaam. Ni majira ya saa 4 asubuhi wakati pilikapilika zikiendelea katika kituo hicho cha mabasi. Tanzania Yetu Online TV tulisogea eneo hilo, na kilichotuvutia au lengo hasa ni kuwajua hawa jamaa wanaotrendi kwa ubunifu wao wa kupanda juu ya matoroli na kusimama mithili ya kangaroo au kuchakuro anayeangalia usalama wa familia yake. Inawezekana hata wewe umekuwa ukijiuliza watu hao wanapanda juu ya matoroli kwa lengo lipi, wakati kazi yao ni kubeba mizigo ya abiria. Leo wameongea kila kitu. Kiongozi wao Mr. Joachim Bonventure anatupitisha katika stori hiyo, ikiwemo changamoto wanazokutana nazo.
Jina Joachim Bonaventure, mfanyakazi wa mzigo msukuma mkokoteni. Haya, sisi kazi yetu unavyoona tunasimama juu ya matoroli hapa, tuangalia kule kinachotokea kule, gari aidha bajaji, bodaboda. Kwa hiyo sisi tunaenda kwa njia ya kuponti. Kitakachokuja huko kina mizigo ni cha kwako wewe. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa amani.
Hii staili ya kupanda juu ya matoroli ilianzaje?
Hii staili tulitoka nao tangia Ubungo. Unaona? Hii staili tulitoka nao tangia Ubungo kutokana na kwamba sababu na tushazoea. Unaona, hata ukituambia kwamba bwana kani hivi tushazoea. Na wengi wao tuko hapa tangia Ubungo, tuko Ubungo, tunaelewa mazingira ya kazi yalivyo. Unaona, hata uongozi wenyewe unakuja, unaona wakija tukiwaelezea na wao wanajua kumbe vijana mnatafuta riziki kwa njia hii. Kila mtu ana namna ya kutafuta riziki. Ndio kama unavyoona hata wenyewe hawa nao wanatafuta abiria, unakuta labda nao wanatoka wanakimbia kule wanafuata nini bali. Kwa hiyo sisi tumeamua tutafuta, hakuna kukimbia kimbia. Tukae sehemu kama hivi tutulie, tufanye kazi.
Hebu tuambie, hesabu kwa siku mnapeleka shingapi kwa bosi?
Hesabu kwa siku inategemea kwa sababu shift yetu inakuwa masaa 12. Unaona, masaa 12 tufanye ni 5,000 hesabu. Unaona, kwa hiyo mwingine anaingia tena hivyo hivyo masaa 12 5,000. Unaona.
Kwa maana hiyo, hii mikokoteni sio ya kwenu.
Hii mikokoteni sio koti. Hii ni tufanye ni vikundi. Hii ni ya vikundi. Unaona, hii ni ya vikundi. Kwa hiyo vikundi, kwa hiyo kuna vikundi na kuna kampuni. Kwa hiyo kuna vikundi wanajiendesha wenyewe, kuna kampuni wanajiendesha wenyewe.
Okay, na hii mikokoteni mnaipataje sasa kupitia hivyo vikundi?
Wenyewe ndo wanatengeneza vikundi, wanatengeneza. Sisi tunafanya kama kulikodi tu. Sisi tunafanya kama kwenda kulikodi toroli. Yaani kulikuwa na vikundi, kwa sasa ndio ni kampuni sasa. Unaona, kwa hiyo ni kampuni ya mtu anaenda kuomba zabuni huko, akishinda zabuni ndio kama hivyo, unaona kila mtu ana kampuni yake. Kwa hiyo sisi tunaenda kampuni unayotaka wewe, unaenda kukodi toroli, unafanya kazi.
Na je, kama hesabu haijakamilika siku hiyo inakuwaje?
Kwa sasa wanatuelewa kwa sababu hali halisi wanaijua na wenyewe wanaiona, wanaona kabisa sasa hivi magari hayashushi hapa wala hapakirii hapa. Kwa hiyo sometimes umekosa hesabu na wewe ukimwambia kibinadamu wanakuelewa. Unaona? Kidogo sasa wanatuelewa. Kipindi cha nyuma walikuwa hawaelewi, ila sasa wanaelewa kwa sababu na wao hao wenye makampuni watu nao tayari washafanya hii kazi, wanazijua hizi kazi zina changamoto gani, tofauti na kipindi cha nyuma.
Ratiba yenu ya kazi ikoje?
Shughuli yetu sisi haina masaa, sisi ni masaa 24. Kwa hiyo ukichoka wewe unaweza ukatimka ukaenda nyumbani kulala. Kama wewe bado nguvu unayo, unaweza ukaendelea na kazi.
Na kwa siku unaweza kuingiza kiasi gani?
Yaani kwenye hilo swala watangia mabasi baba yaanze kupeleka peleka abiria huko, na kuna msimu inategemea, ila msimamo kwamba kwa siku labda shilingi ngapi napata, na tunashukuru tunaweza tukapata 10,000 au 20,000, ukilipa hesabu na ukabaki na 15,000 hapo inatosha.
Unadhani kazi hii pekee ni msaada kwa familia zenu?
Hapa tuna familia zetu na zinatutegemea, wengine wako sekondari, wako wapi, wanatutegemea kwa kazini.
Unawashauri nini Hasa vijana wasiopenda kujishughulisha?
Kijana ambaye hana kazi aje tufanye kazi, kwa sababu bila kikaa mtaani hakuna anayekuletea hela. Kazi ndo kama hivi, jua likupige, mvua yetu, jua yetu, jua yetu. Kwa hiyo mwisho wa siku utakachokipata na wewe baadaye unaweza ukajiongeza, kwa sababu sio kazi yetu. Unaweza ukawa unafanya kazi lakini unaangalia direction nyingine, unaona. Kwa hiyo sasa anaweza akaja akajishikiza hapa kidogo kidogo, mwisho wa siku naye pata riski kidogo, na akishapata direction nyingine akaachana na hii kazi. Sio wote wako hapa hii kazi wataifanya maisha, hapana. Na sisi tunaangalia ni direction gani ambayo sisi tunaweza tukaenda tukafanya kazi hii.
Usalama wa mizigo ya abiria ukoje?
Usalama uko vizuri, kwa sababu kusema ukweli hakuna mteja ambaye ashaye kulalamika kaibiwa na msukuma toroli. Labda ukute mtu ambaye hajavaa jezi kama yenye namba, huyo anaweza akafanya tukio, lakini sisi kama sisi na tunajuana. Ndio maana ukimbebea mteja unamwambia bwana mteja, mimi nimevaa namba fulani na kampuni yangu ni kampuni fulani, kwa mteja anaelewa, japokuwa tunapita mageti tofauti. Kwa hiyo tunapopita mageti tofauti, mteja anajua kabisa mzigo wangu kanibebea namba fulani. Kwa hiyo mimi hata nikipotezana naye nikiuliza pale kwenye gari namba fulani ndo kanibebea mzigo, ni rahisi kumpata.
Na changamoto kubwa zinazowakwaza ni zipi hasa?
Si changamoto yetu ni kwamba mabasi sasa hivi hashushi Magufuli hapa, sasa hivi mabasi yanashusha Shekilango. Kwa hiyo sisi tunapata changamoto, hata kazi yetu tunaifanya hapa inakuwa ni ngumu kutafuta riski. Lakini endapo hata kidogo haya mabasi yangekuwa nashusha hapa nini, haya kazi zingine, hivi vibali nao vinatuumiza sana, hivi vibali vinatuumiza sana, sababu hii ni kampuni inalipa jiji, hizi kampuni zinalipa jiji. Sasa tulikuwa tunaona hivi vitoroli navyo vina kazi gani? Hivi vitoroli ni kwa ajili ya kubeba nini? Wateja wanaokuja na mizigo hapa. Kwa hiyo sasa mimi nilikuwa naomba tu waangalie ni jinsi gani ya kufanya. Kwa mfano labda gari imekuja hapa ina tani moja na kuendelea, ile pale wangeiwapa kibali, lakini haina tani moja kushuka chini, wangetuacha sisi tufanye hiyo kazi. Unaona? Kwa hiyo sasa hii nayo vibali inatuumiza sana. Kibali anayekuja na mzigo, labda dereva ndo anaenda kuchukua kibali. Unaona, ndo anaenda kuchukua kibali ili kumpeleka nini mteja wake mpaka kwenye gari ilipo, kwenye basi iliposimama. Unaona? Sasa vile vibali vinatuumiza na sisi, kwa sababu sisi tumekaa hapa tumetega ili tupate nini riziki. Sasa unaweza ukapointi bajaji yako imekuja hapa ina kazi, ikiingia pale tu wanakaa labda unakuta wanawasiliana na mwenyeji kule ndani, nenda kachukue kibali, anaenda kuchukua kibali, chombo inaingia mpaka ndani. Mwisho wa siku sasa wewe unabaki tu unatia huruma, lazima unarudi tena kuja ku hii kazi yetu sisi ni kama ni bahati nasibu, hatuna uhakika na anayekuja huku, yaani kama ni bahati nasibu tunaifanya. Changamoto nyingine kuanzia saa magari yameanzisha masaa 24, hiyo sisi kusema ukweli hatutailaumu sana, kwa sababu riski zipo muda wote, ila sisi tulikuwa tunaomba tu waangalie ni jinsi gani ya kuzirudisha zile gari hapa. Hii stendi ni kubwa sana, hii stendi ni ya kimataifa. Sisi tulikuwa tunaomba, na hata hivyo inapoteza mapato mengi. Tulikuwa tunaomba kama kuna uwezekano zile basi zote zianzie hapa. Mara kwanza malalamiko alikuwa ni bezi, sasa hivi masaa 24 na pia bezi zipo. Unaona, tungeomba tu hilo nalo waliangalie serikali. Unaona.
Endapo utakutana na kiongozi mkubwa serikalini, utamwambia nini katika kuboresha zaidi shughuli zenu?
Kwa serikali kwa mfano sisi kwa kazi hizi kama iendapo nikikutana na kiongozi kama huyo, mimi ningemuomba tuangalizie jinsi gani ya kupata kikundi ambacho tunaweza tukajiendesha sisi wenyewe. Unaona, tukajiendesha sisi wenyewe, aidha tupa jinsi gani mikopo, hata hizi kazi tunaweza tukaachana nazo. Unaona, naweza kaja hapa akatuambia nyinyi vijana tunaona mmesimama hapo, je, mimi nataka niwape mkopo. Sisi tutaachana na hela, tutachukua mikopo. Sisi tunajua hatutakosa kazi za kufanya na hizo hela ambazo tutapewa na kiongozi.
Kipi bora, kuachana nayo au kuiboresha zaidi ili uifanye kisasa?
Unaweza ukaboresha, lakini sasa huwezi kuboresha katika kampuni yani, na labda iendapo sisi tuunde kikundi kama kikundi, alafu sasa ndio tuanzishe sisi kikundi chetu sasa kidogo, hapo ndo tunaweza tukaiboresha.